Mimi nakumbuka niliwahi kukutana hadi na Nyagoman. Nyagoman niliwahi kukutana naye pale nani restaurant ya makazi pale pale kwa UN pale. Kipindi fulani nilikuwa natumia chakula pale na alikuja pale na kundi yake wakina Dogozua nani walikuwepo pale wanakula, wanatumia nao chakula. Na mimi nilikuwa na mtumishi mwenzangu pale tunatumia chakula wote, akatumia hapo. Sasa bro akaanza kuongea maneno fulani kama kunikejeli, eti dogo nilikuwa nafikiri ulipookoka ilikuwa ni kiki. Kumbe unamaanisha peti. Nani dogo, utarudi tu, utarudi kwenye ulimwengu. Nakumbuka siku ile mimi niliwahi kuwatabiria yake True Music mtavuma na umevuma. Kwa nataka kutabiria tena utarudi. Sasa yale maneno aliyokuwa anayaongea pale, yale maneno ilikuwa ni maneno kiasi ya kwamba eti ni kama anishauria vizuri nirudi, lakini yale maneno ni vita kuniangusha tena kwenye wokovu. Lakini nikajipatia moyo kwa msalaba, nikatana vitisho vingi sana, nikaangalia wenzangu hapo kipindi ambacho niliingia kwenye mchakato wa kuchakaa, nilikuwa naanza kuona wenzangu waliobaki kwenye ulimwengu walikuwa wanapendeza sana, ile mambo ya ulimwengu wanavaa ma new fashion nini, mara nasikia huko ameenda huko ameenda huko.
Wanasafiri sehemu mbalimbali.
Shetani akaanza nipiga vita, rudi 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 rudi, fanya hivi, na nikaanza baadhi ma collaboration. Jackson akanifataka tufanye na collaboration ya wimbo wake mmoja ambao ulikuwa unaitwa Ngena cha tata chile manga ni chane mwile nyimbo yake kutoka nilimkwepaka. Wakina Sony Wizo akaja tufanye nani na nani ma collaboration Kedi Mnyama, wasanii waimbaji tu wengi wengi mbalimbali hapa. Hadi True Music yenyewe Simon Dennis akanitafutaka tufanye na Young Fizz wimbo, nikakwepa. Kwa vilikuja vingi vingi, ina maana niko napigwa vita huku ya matendo, napigwa vita ya maneno, na ilitoa hadi nani hela ma collaboration maeni, ili mradi tu anirudishe. Wengine wanakuja tu kwa picha kuniambia eti tuimbe. Ina maana uimbe tutakuwa nyimbo ya Mungu, lakini tufanye tu shirika wao waimbaji wa dunia na mimi tuimbe, lakini wimbo wa kuabudu Mungu. Lakini ndani neema ya Roho Mtakatifu kaendelea kuniambia.
Ina maana wewe ulikuwa unakataa ule ushirikiano wa watu wa kibongo na watu wa Mungu.
Ya bro, ushirikiano kwa kieko tena.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Double A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, nyuma kamera nipo na Dikini Mpoteza Hadi. Na leo tumepata nafasi ya kuja kumtembelea mtumishi Majaliwa ambaye zamani zile watu walikuwa washamzoea kumuita O Mama. Lakini Mungu akasaidia bwana, akapata utukufu wa Mwenyezi Mungu, ukafanya maajabu yake, akaokoka na sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Leo tumeipata nafasi ya kuja kupiga naye story baadhi ya mambo ambayo yanasumbua sisi vijana na kadhalika. Kwa watu wengi sana walimpokea na utofauti wa kusema kwamba kwa nini ameacha usanii na mpaka kuja kuwa mtumishi. Watu waliongea mambo mengi sana nyuma ya pazia, lakini kwake yeye ilimpa kama vile moyo wa kusimama na kuwa mwinjilisti ambaye anakamilika sana. Leo tupo naye, tutazungumza naye kitu ambacho naweza nikakuomba tu kaa nasi mwanzo mwisho upate kuelewa kile ambacho mtumishi Majaliwa atakachokizungumza zaidi. Mtumishi, habari ya saizi?
Tunamshukuru Mungu ya neema ya Bwana yatosha, na nashukuru kwa kuja kunitembelea Jumapili ya leo, maana nimeshakuwa muda mrefu, imekuwa adimu kwangu kupanda kwenye vipindi kama na hivi. Nafikiri takriban mwaka mmoja hivi umepita. Nilikuwa nimejizuia mwenyewe kwa ratiba fulani kutokupanda kwenye media, na hivi ndio inakuwa awamu yangu ya kwanza kupanda tena kwenye media. Lakini nashukuru Mungu WATV kuja kunitembelea, na kuna yale ambayo tutakwenda kuyaongea leo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ila kabla ya yote, acha tumwakilishe Mungu hata kwa maneno mawili matatu. Tunakushukuru Mungu wa rehema, Bwana wa milele, mfalme wa falme, tunasema asante kwa neema ambayo umekwenda kutupatia kuwepo mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Hivyo tunaalika neema yako, tunaalika uongozi wa Roho Mtakatifu tusaidie kutuongoza wa kila hatua. Uwepo wako na nguvu ya Roho Mtakatifu itawale Bwana katika yote ambayo utayaongea hapa, leta utukufu kwako, na waliofungwa Bwana kupitia interview hii, kupitia injili hii, wapate Bwana kufunguliwa na kusogelea ufalme wa pendo la mwana wako kupitia uweza na mamlaka jina la Yesu, tukienda kuomba na kuamini, amen. Ya,
Nina ujumbe wa watu walisema kwamba ukikutana na mtumishi basi umwambie Bwana Yesu asifiwe.
ya amena.
Lipi ambalo unaweza ukamwambia kwanza mtu ambaye anakutizama sasa hivi, kwa sababu labda kimiaka miwili ambayo iliyopita alikuona na utofauti wa muonekano, lakini sasa hivi labda anaweza akawa ndo mara yake ya kwanza kukuona kwenye WATV.
Ya, hakuna jambo lolote la kumwambia kubwa, lakini la kumwambia ni kwamba Mungu anafanya na Mungu anabadilisha, Mungu anaokoa. Ya, yupo Mungu anayeokoa, yupo Mungu anayetenda na Mungu anayebadilisha status ya maisha ya watu. Kuwatoa kwenye utumwa wa dhambi na kuweka huru, kuwatoa kwenye mauti na kuwaweka huru, kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka huru wao. Mungu anayeponya, Mungu anayefufua, Mungu anayeweka watu huru waliofungwa yupo. Ya.
Sawa, tutarudia kidogo mwanzoni, kwa sababu watu wengi sana waliongea mambo mengi sana, lakini walitamani pia kujua ukweli.
Baada ya wewe kupatwa na matatizo ya magonjwa na kadhalika, watu wengi sana waliona zile interview ambazo ulifanya na TV mbalimbali, na wengi sana walizungumza ya kwao, na ikakuwa kama kidogo kukimya ulitanda sana kuto kuona mtumishi wa Mungu akiwa kwenye TV tofauti tofauti. Hivi ilikuathiri vipi kwanza kuweka mabadiliko yale ambayo watu walikuja kuyaona baada ya wewe kutoka kwenye mambo ya kuimba nyimbo za wasanii tofauti tofauti wa dunia mpaka ukaja kuwa mtumishi na ukaingia kwenye masuala ya uimbaji wa gospel?
Ya, jambo hili jambo ambalo limekuja lilikuwa ngumu kwangu. Kipindi bado ambacho nimeamini wokovu, nimeokoka, hilo jambo ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu. Na ile kubadilisha mazingira, unajua kuna kitu kimoja tulifundishwa kwa geography shuleni kwa kutuambia changement de climat. Ya ile mfano mtu ametoka hapa kambini ameingia Kongo, ametoka hapa nani Tanzania ameenda Kongo, kuna yale mabadiliko ya hewa. Mtu ili kuzoea ile hewa ya Kongo ile au hewa ya Marekani au hewa ya wapi, kunakuwa na ugumu. Kwa nilipobadilisha mazingira kutoka kwenye dhambi kuingia kwenye wokovu, kulikuwa na ugumu. Yaani kulikuwa na ile mabadiliko ya hali ya hewa ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa inaletea changamoto na kutokana pia na vita ambavyo viliibuka kwa kiwango ambacho sio cha kawaida katika ulimwengu wa roho. Nilipigwa vita vya maneno, nilipigwa vita vya matendo, lakini ninamshukuru Mungu maana Mungu anatuambia baraka, kunaga baraka ya Mungu ambayo inabeba majuto. Na moja kati ya baraka kuu ya Mungu ni baraka ya wokovu. Ndio maana naongea kwenye kitabu kile cha Efeso 1:3 ya kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu. Na moja kati ya baraka kuu ambayo mwanadamu anatakiwa kuilia sio hela, umaarufu au kuwa mtu wa ajabu hapa duniani. Moja kati ya baraka kubwa ambayo Mungu alimpatia mwanadamu na kumtunuku ni baraka ya kupata neema ya wokovu. Maana neema ni kustahilishwa kitu ambacho mtu alikuwa hastahili. Tulikuwa tufai kupata neema, tumepata neema. Kwa hiyo baraka nilipoipata hiyo neema ya wokovu, kwangu haikukuwa na majuto. Lakini kwa hali yangu ya mwili ilikuwa na majuto. Kwa maana kwa hali ya mwili nilikuwa kama ni ngumu zile starehe zote za ulimwengu, pombe, mademu, nini ile umaarufu nini. Vile vitu sitavipata tena. Na nilikuwa natembea ile tafsiri ya kuongea kwa Mungu hakunaga matajiri, ni wa maskini tu. Kwa Mungu watu wanataka kuchakaa. Kwa ile tafsiri ya mwili ilikuwa inanipumbaza, ilikuwa inanipofusha macho. Lakini nilipokuja kukaa nikatulia miguuni pa Bwana, akanitengeneza, nikakubaliana na maneno ya watu, matusi ya watu. Ya, nikakubaliana na vyote vile, neema ya Mungu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kanisaidia kushinda yote. Mpaka leo niko miaka 3 naendelea kudumu katika wokovu. Niliambiliwa mengi na waimbaji wenzangu, mashabiki, watu mbalimbali, utarudi, unaweza kutumikia Mungu ali kijana kwa haujaoa, hujafanya nini. Lakini Mungu anaposhika mtu mateka na akiwa ni Mungu ndo alikuokoa katika roho na kweli, hakika yake maandiko yanakuambia kwamba wote walio kwenye vitanga vya mikono yangu hawezi wakapokonya. Kwa maneno ya watu, vishawishi vya watu, maadamu kama ni Mungu wa kweli ndo aliniokoa, hawezi kanipokonya. Ya, kulikuja vingi vya kunipokonya, nikianza viongea hapo unaweza ukashangaa. Lakini neema ya Mungu na pendo lake viliendelea kunifunika mpaka leo naendelea kudumu katika neema ya wokovu. Sio mimi bali ni neema ya Mungu na uongozi wa Roho Mtakatifu na nguvu yake ndio inaendelea kunifanya kukamilika hivi. Namshukuru Mungu kwa neema kama hiyo.
Asante. Sasa wengine sana walileta maneno mengi ya kusema kwamba bwana, sababu ya mama kuokoka ni kwa sababu ya bwana anajiita mtumishi, lakini kwa sababu alifanya madawa madawa ndio yalisababisha sana yeye kuokoka. Ina maana kwamba alikoroga zile dawa, mambo ya uchawi uchawi yakawa yamepelekea mpaka yeye kupata ule wa yale magonjwa ambayo alisababisha mpaka yeye akaokoka. Upi ukweli ambao ulijificha kwanza hapo katikati, kwa sababu watu wengi sana uoga wanajiuliza mpaka sasa hivi
Ya, wapo katika njia, wako katika wanaongea mambo ya kweli. Kidogo ni kweli. Maana mimi brother na ndo kwa maana natumaini kwa mwezi hapo mbeleni hapo kuna mambo mengi nitayaongea. Nilikuwa muda mrefu nimekaa kimya, lakini nataka niongee vitu. Kipindi ambacho nimeokoka nilishuhudia kwenye media mengi, nikashuhudia vitu vingi, lakini vingi nilishuhudia na vingi mno nilificha. Maana nilikuwa bado ningali napigwa vita na ile sheria ya mwili. Nikijua hivi ambavyo nashuhudia kweli. Maana ndani yangu kuna roho ilikuwa inaniambia shuhudia kweli. Yenyewe ananiambia ficha mwingine ukweli, labda unaweza kurudi tena. Kwa hiyo nilishuhudia vitu juu juu mno. Lakini natamani kuna interview nitaifanya mimi ambayo sijaipangilia ratiba, naipangilia ratiba nitulie chini, ile interview nitaongea vitu vingi mno.
ambavyo watu hawajui.
Yaani nitaongea vitu vingi mno ambavyo watu hawafahamu, lakini pia nitakwenda kuongelea namna ambavyo Mungu amebadilisha maisha yangu bro. Mimi bro nilipookoka nilichakaa. Alinipitisha kwanza kwenye kuchakaa mwaka mmoja. Lakini baada ya hapo alianza kunionyesha kama yeye ni Mungu anayetenda na kubadilisha maisha yangu. Yeah. Maana tuangalia hata mazingira ambayo iko hapa nilikuwa naimba lakini nilikuwa sina nyumba kama hiyo. Lakini ni kile ambacho Mungu anaendelea kufanya kwenye wokovu. Lakini ninayo mengi ya kuongea. Ila kwa wao ambao wanaongea kitu kama nacho nitawajibu tu jambo moja, ni kwamba katika ulimwengu ambao tunaishi, ulimwengu mafanikio yapo katika ulimwengu wa roho. Okay, kuanzia kwa wale watu wa ulimwengu mpaka watu ambao wako wapi kwenye wokovu. Kwa watu wa ulimwengu bro, uimbaji kwa leo, uimbaji sio kipaji. Eti kujua kuimba chonge chonge, bro, hautoboi. Uimbaji unatoboa kwa kuwekeza nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Ni waimbaji wa ulimwengu, ni waimbaji wa Mungu, wanaoimba nyimbo za Mungu. Ikiwa mwimbaji yote ametoboa, ina maana huyo kuna connection ya ulimwengu wa roho ambayo ako nayo. Lakini ile kutumisha eti uimbaji kama kipaji kama nini, ingekuwa eti uimbaji ni kipaji, kuna watu ambao walitakiwa waende viral na kuna wengine ambao walitakiwa leo majina yao sijulikane na watu. Lakini asilimia nyingi uimbaji ni kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho, nguvu ya Mungu au nguvu ya shetani. Kwa hiyo hao wanaoongea kwamba eti nilikoroga koroga vitu, na ni kweli mimi niliwahi koroga vitu. Nilikoroga vitu kipindi cha sana. Hapo mimi nakuwa naamini wokovu wangu, sina hofu tena. Ushuhuda wa kwanza nilitoa nikiwa na hofu, lakini kwa leo na ushujaa wote wa kushuhudia wokovu ambao Mungu amenipa. Bro, hao ambao wanaongea nilikoroga vitu, siwezi nikaongea uongo maana nimetanguliza Mungu kwa maombi. Kuna vitu nilikoroga. Licha kana kwamba sio vile vitu ndio vilinipelekea mimi kuokoka. Maana kilichonipelekea mimi kuokoka ulikuwa umeshakuwa wakati wa Bwana kuniokoa mimi. Lakini kuna vitu nilivifanya kwenye ulimwengu wa roho wa giza mimi. Kuna vitu nilikoroga koroga, lakini nilikuwa nashindwa kujua ya kwamba vilikuwa vinanifunga katika ulimwengu wa roho. Na baada ya Mungu kuja kunifahamisha kuwa nilikuwa nimefungwa, niendelea kujifungua kwenye vile vifungo. Ninayo mengi ya kuongea ambayo nayapangilia muda, kwa maana nataka nifanye interview moja kubwa kwenye media moja. Nitakuwa nikiita media kwa media, media kwa media. Nataka nifanye interview ya kuonesha kwanza lifestyle yangu, nilipozaliwa, familia yangu iko aje. Maana mimi brother, mpaka nidumbukie kwenye masuala ya muziki, hiyo ilikuwa sio nani matarajio ya Mungu, mapenzi ya Mungu ya. Mimi mpaka niingie kwenye mambo ya kuimba. Na kule kwenye kuimba nilipoingia vitu vingi vingi. Bro, ilikuwa ni kutokana na hali ya familia yangu. Familia yangu mimi kwa kadogo tunaweza nikaongea hapo, familia yangu ndugu ilitoka kwa, familia yangu ni moja kati ya yale mafamilia ambayo haikuwa kina yani watu hawakina kumbukumbu nayo kwenye akili. Watu hawaijuaki, yani familia ambayo ishakalaaniwa itatajirikaka, ishakalaaniwa itagusaka kitu. Kuanzia baba zangu wote kwenye familia yetu bro, tunahangaika. Tumetoka kwenye maisha ya kuchoka mbaya, maisha ya kuchoka mbaya bro. Malaana na vifungo. Kuna watu wamekaa kwenye mafamilia yetu wakaenaka maneno hii familia itafanyikiwa. Sasa vitu kama na familia yetu tumejaliwa akili ya shuleni ni kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini hatumalizaki masomo. Sasa hicho kitu kilipelekea nikaingia mambo mengi mengi. Mimi nikajikuta kwenye yale mambo mengi ndo mambo ambayo yanaendelea kunipatia, yataendelea kunifanyikisha ili mradi familia yangu nayo ije ipate kipato, ijulikane hata kwa watu.
Ndio ukapambana na usanii.
Na ni kweli ndo nikapambana na mimi nilikuwa na ndoto hata mtoto wangu nikisema hata kizazi changu nitoe, nilikuwa natamani hata ninaweza nikatoa ili nifanyikishe familia yangu ipate furaha. Lakini kumbe huko ndo nilikuwa naingia kwenye vifungo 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 vifungo. Huko nikifikiri iko sawa, lakini vifungo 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 vifungo. Aliponipatia neema ya Mungu Yesu ilishuka kwa baba yangu ambaye amenilea. Iliposhuka kwake baba yangu akaokoka. Mimi bado ningali naimba, naendelea kupambana bro. Yaani mimi nikitafakari hata uchafu niliofanya mimi kwenye dhambi najisikia vibaya. Kuna uchafu mwingi bro ambao sikutajaka hata siku niliposhuhudia yako. Kwa hiyo hapo nikaamua
Ina maana kwamba ushuhuda wako ulikuwa wa juu juu sana.
ule ushuhuda ambao nimeushuhudia bro ni ushuhuda ambao uko juu. Uko juu ya. Na ndio kwa maana kipindi kimoja nilikutana na mmoja mwanakomedi hapa hapa tu Nyarugusu. Inapendelea kuyashuhudia iwe msaada kwa watu waendelee kufunguliwa, waendelee kuwekwa huru. Maisha yanatupeleka kwenye mabaya mengi mpaka tunasahau kwa maisha ni Mungu. Tunajikuta tumeingia kwenye vifungo vingi. Mimi nilifika hadi hatua hii manguo ya ndani nilikuwa naacha kunalalisha manguo ya ndani kwa fumu. Kongo niliwahi kuacha nguo ya mfumo ananiomba nguo ya ndani kaacha. Sijui ni nani anatokea nikaacha nguo ya ndani bro. Ambayo sijui kama atafanyiza nini na kumbe anaenda kunifunga kwenye ulimwengu wa roho. Nafikiri kama ndo kufunguliwa. Lakini hayo yote nilikia kuyajua kipindi nilipompokea Bwana Yesu. Akanipatia wokovu mimi, akapatia kaka yangu, akapatia na baba ya mimi, baba yangu na kaka yangu tukaokoka.
Tulipookoka mpaka leo mkono wa Bwana tunaendelea kuona kuna fungua familia yetu kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Mpaka nilikuwa nafikiria, ye mafanikio ambayo nilikuwa nayapata kumbe kwenye masuala ya muziki ilikuwa ni fake. Maana kule bro nilikuwa napata hata 100,000 na yote namaliza kupombe. Naweza kupata hata laki ngapi inaisha kwenye pombe kwenye nini. Lakini leo bro napata angu 100,000 200,000 nafanya vitu vinavyoonekana. Yeah, na leo familia yangu endelea kufungua kwenye ulimwengu wa roho, endelea kufurahia wokovu. Kwa hiyo nayo mengi ya kuongea na umiaka mimi nikitafakari nilipotolewa na nilivyofanyaka upumbavu bila kujua. Na umiaka kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo nilitamani tu kujibu kwa kwamba wanasema eti nimekoroga vitu, niliwahi koroga vitu, ni kweli kuna vitu niliwahi koroga. Ila kichwa ni ukweli kwa wakati wa Mungu. Lakini hayo yote ya kusema nilikorogaka hiki, nilifanyaka hiki, nilifanyaka hivi, naiandalia interview. Nitakwenda kuongea. Yeah.
Sawa, yapi ambayo labda unaweza ukamwambia yule ambaye sasa hivi anaona msimamo wako na ule wa zamani ndio una mabadiliko, lakini hajui yale mapenzi ya Mungu ambayo alikufanyia kwenye hii safari, ambao sasa hivi ndo unajivunia kuwa ni mtu wa wokovu tofauti na kuwa msanii wa nyimbo hizi za kibongo flavor?
Mimi kitu kikubwa ambacho nimerudia tena kukiongea ni hichi ambacho Mungu alinifanyia. Ambacho kitu sio kitu cha kawaida, ni kitu cha ajabu kwangu. Ni kuokoka na kuendelea kujua kweli. Action tu mimi kuendelea kujua kweli bro ni action ambayo kwangu kwenye maisha yangu mimi naishangaa. Hayo sio ya kawaida. Maana maandiko yanatuambia tutajua kweli na kweli itatuweka huru. Ulimwengu bro, watu ambao ulimwenguni hawajui kweli wamefungwa kwa kujua kweli. Lakini mimi hapa nashukuru Mungu kitu hiki amenipa wokovu, amenikumbuka. Maana wokovu ni kukumbukwa na Mungu, ni kustahilishwa kitu ambacho mtu alikuwa hastahili. Lakini pia amekuja kunipatia kitu kuendelea kumjua hatua kwa hatua bro. Hicho kitu ni kitu cha ajabu kwangu. Nimemwona kuna mwimbaji mmoja kaka yangu ambaye namtafuta hivi, nataka niongee naye. Mwimbaji mmoja wa Kongo, Pasli. Aimbe mmoja wimbo wake ambao anasema ulimwengu unanihitaji, Yesu ananihitaji. Ile nyimbo yake niliipata, alikuwa ametuma ka klipu kadogo bro. Ule kipindi ambacho ameoka mimi nilipata taarifa yake. Kwa akatuma ka klipu kadogo kwenye mtandao, nani Chance ndio alikuwa amekatuma kwenye nani TikTok yake. Nikaona kaangalia kale ka klipu, nikakaangalia. Ile klipu nikafikiri brother tena amerudi wapi? Ulimwenguni. Nilichukia. Kidogo nikataka comment lakini roho ikanikataa sasa kwa comment. Nikangoja video TikTok. Video ilipotoka nikafuatilia ile nyimbo yote. Nikaja kuongea brother amejua kweli. Anaongea kuwa ulimwengu unanitaka. Kanisani nako Yesu ananitaka. Lakini nitakaa kwa Mungu maana Mungu ndo wa haki. Hiyo ni maneno makubwa. Na mpaka na mimi ile nyimbo imenigusa mpaka natamani kae naye. Angalau naweza nikafanya hata collaboration ile wimbo remix yake. Na ikiwezekana naweza nikiingia hata Kongo, mimi na yeye tushirikiane kwa pamoja tuperform ile wimbo na tutangaze injili kwa ile nyimbo. Maana yeye alitolewa kwenye mambo kama yangu na mimi nimetolewa kwenye mambo kama yake. Nilikuwa viral sana, alikuwa viral. Kwa hiyo tukifika Baraka tukishirikiana kwa pamoja kufanya injili ya Yesu kupitia uimbaji na kuhubiri hivi, najua watu wengi watamjua Mungu. Ile nyimbo ilinigusa kwenye moyo. Na jambo lingine ni kwamba mimi hapa Kondoa ni ulimwengu unanihitaji.
Bado watu wanasema kwamba rudi kwenye usanii.
Ya ulimwengu unanihitaji bro. Unanihitaji, lakini Mungu ananihitaji zaidi. Sasa kinachonifanya ambacho kinanifanya siwezi nikarudi ulimwenguni. Kuna mahala ambapo pale nilikuwa naumwa, pale ulimwengu ulinikataa. Ilifika hatua kipindi nilikuwa naumwa, ilifika hatua hela nilikuwa nazo, wale wa manager wangu akina Simon Dennis wa nani walituma hela za kunitibisha, zilikuwepo. Hela zilishindwa kunitibisha. Nilikuwa na mademu wengi hawakuwa wanakuja kuniangalia kwa hospitali. Nilikuwa kana wenzangu waimbaji bro ambao walikuwa na mimi Bennett kwa Bennett. Walikuwa baadhi yao walikuwa kufika tu kwa hospitali, lakini kuna wale ambao walikuwa wanafika. Mavazi haya ulimwengu haya yalikuwa yashikitana kwenye mwili, naanza shindwa kuoga. Kwa hiyo yale yote ambayo yanaonekana kama starehe kwa ulimwengu, kwangu mwili wangu tena ulikuwa upendi. Ulikwisha kataa vile vitu, na maana mwili wangu ulikuwa umeshakubaliana na mauti, kufa. Mahala ambapo motere, hii motere ya hospitali generator haileti tena pumzi ndani yangu. Mahala ambapo ulimwengu, tuseme kifupi, ulimwengu umeshanikataa. Ulimwengu umeshaamua huyu mtu akufe. Mahala ambapo hata wafu, maana kuna kipindi ambacho yule brother DM walikuwa wakiongea kwa ni mikuli. Brother DM akapewa hela, akaingia hadi kwa wafumu kwenda kuambia eti wakie kunitoa nini mikuli mwili. Huko ndio kwa hospitali wako nafanya vya mikuli kule, ikashindwa. Mahala ambapo wafumu wa nani wa nani wameshindwa, ina maana ulimwengu kwenye ulimwengu wa roho umekataa, umesema mtu akufe. Hapo ndo mahala ambapo kwa hospitali niliomba. Mimi sijui kuomba hapo kipindi ningali mwimbaji kabisa au mama mwenyewe mwenyewe. Na ndo kipindi ambacho Echwanda imetoka iko viral. Baba hapo kwa hospitali niliimba wimbo wa wokovu yoyote huu. Niliimba ule wimbo nikauimba nikauimba. Nikakumbuka Yesu ambaye nilikuwa namwabudu ku Sunday.
Kipindi cha utotoni nikamwambia Mungu niokoe hapa. Ukiniokoa hapa mimi nitakutumikia na nitaacha vyote vitu. Bro, mahala ambapo ulimwengu, baba yangu, mama yangu wote wameshasaini, yaani baba yangu mwenyewe ameshakataa, ameshasema huyu mtu anakufa.
Yaani ishakata tamaa.
Kila kitu, kila mtu ameshakataa hapa, amesema huyu hatapona. Ndio mahala ambapo alinikumbiriza ni Yesu mwenyewe, ndo akaja sasa kunishika pa. Kaniambia Roho Mtakatifu akaniambia, mwanangu, ako nimekaweka nikamwiba ambako ndani yako nataka nikutoe wakati wako, wakati wangu wa mimi kukutumikisha unitumikie umefika. Bro, ulimwengu umenikataa, Mungu akanipatia tena neema ya kupumua, neema ya wokovu. Nikapona kwenye mauti ya kwanza ambayo ndo ya mwili, akaniepusha nayo ya mauti ya kabla ya wakati, afu tena mauti ya jehanamu ya moto akaniepusha. Kwa hata ulimwengu ni hitaji namna gani, siwezi nikarudi ulimwenguni. Naendelea kupiga hatua kwa hatua, naendelea kuomba neema ya Mungu, maana bila neema yake siwezi. Endelee kunisaidia kushinda ulimwengu. Nishakatishwa tamaa bro, nishajaribiwa kwa viwango ambavyo sio vya kawaida, lakini naendelea kushukuru neema ya Mungu. Ninaendelea kusimama hatua kwa hatua. Kwa leo nina ujasiri wa kulitaja jina la Yesu. Na ndio kwa maana ukiangalia sijui kwenye kambi ya Nyarugusu wapi kwa ndo sijahubiri, hakuna kijiji ambacho sijakihubiri. Nenda natangaza habari njema ya Yesu. Kwenye ma STT yote nimeshafika, mawapi hapa wa fraternity nani amitie lise tumeshafika. Kwa nahubiri neno la Mungu. Kwa hiyo nakaa kwenye kile ambacho Mungu alinitenda, nahubiri habari njema ya Yesu. Natukanwa na wengine wanabadilika, wanamkiri Yesu, mapepo wanatoka, wengine wananitukana, wengine wanachukulia mimi ni wa kawaida. Yote nashukuru Mungu. Lakini mimi neema ya wokovu naendelea kuishikilia. Ya, ndio kitu kama na hicho.
Sawa, nafikiri hizo klipu zilionekana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba mtumishi bwana anazidi kufanya injili na watu walikuwa wanaongea vitu vingi sana. Licha na hayo, kuna yale ambayo huwaga unayajutia ambao uliyafanyaga kipindi hicho ambacho huwaga unatamani ya kwamba Mungu angenisaidia au kama linawezekana vifutike vyote ambavyo nilifanyaga huko ili niendelee na hivi vya sasa sasa hivi.
Bro, kuna mambo mengi, lakini nashukuru neema ya Yesu. Maana ukikuwa ndani ya wokovu, maandiko yanakuambia hivi: tazama imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu, ya Kristo, ya kale yametoweka, tazama yote ni mapya. Kwa mimi yale yote ambayo niliyafanya maovu kwenye status katika ulimwengu wa roho Mungu ameshafuta. Katika ulimwengu wa mwili ndio vinabaki tu kwa watu kama shuhuda, lakini katika ulimwengu wa roho bro, Mungu amefuta. Mimi kuna mambo ambayo tumeyafanya, nimewahi kuyafanya ambayo na wazaka mimi nilikuwa mimi dada yangu ndo anafanywa mambo kama na yale, au ndugu yangu anafanywa mambo kama na yale, na nijue ningeumia. Kuna mambo mengi bro, kuna mfano, kuna binti moja ambaye ni mwimbaji hapo. Sijui kama ndio tena na uimbaji. Huyo binti akaja tumtoe, ni mtoto tumtoe kwenye muziki. Lakini ili atoke kwenye muziki ya trend.
Mumtoe kitu gani?
Haya. Lakini kwa unyama nikafanya naye tendo la ndoa na hakuna hata chochote ambacho tuliweza, yaani ni kufanya naye vitu vya kijinga, lakini hakuna matokeo yote. Hakuna kitu kumwambia mtu, na maana ile kumchezea tu, si anakuja. Acha nimchezee tu, lakini hatafuata kitu.
Ina maana kipindi hicho ulikuwa ni ile mtu anakuja mwenyewe si keke nyimbo za Pasilia enzi hizo walikuwa anasema akijileta mwenyewe kanyaga.
Akikuja yeye mtumishi nani, Yesu mtumishi sorry. O mama na nini nini, nitoe tutoke kwenye muziki na nini. Sharti yangu kutoka kwenye muziki na mtamani jinsi yuko natakiwa nilale na wewe. Nalala naye, lakini mimi najua sitamtoa, maana unani mafanikio ni siri ya mtu. Ni ile tu kuharibu, yani ni ile tu kufanyia tu nyama bro. Wewe ama tukio kama na hayo mimi ananiumaka, na sio hayo, ni matukio tu mengi ambayo ananiumaka nikitafakari kama hayo. Bro, yanakaa ananiumiza. Kwa hiyo ule ulikuwa ni unyama kabisa, na ulimwenguni tunafanyana maunyama. Huko kuna unyama unapitikana kwa siri huko, ambao tukianza kutoboa ngoma hapa watu wanaweza katafutana huko.
Na ndio kitu ambacho watu wanataka wajue, mtumishi sasa hivi anatuambia.
Na ndio maana hivyo vitu navipangilia muda wa kuviongea. Nataka niongee. Maana nikiongea watu watatafutana. Na mimi baba, unajua wokovu ni vita. Ya, nimeitwa kushuhudia kweli. Nilikuwa sijaelewa wokovu ni nini, lakini nimeitwa kushuhudia kweli ili watu wajue kweli wawekwe huru. Kwa hiyo kuna interview naipanga tu. Niko muda mrefu hivi, ndio interview ya kwanza mimi kufanya. Lakini kuna interview ambayo mimi napangilia ambayo nitashuhudia Yesu kweli alivyofanya maisha yangu na upumbavu ambao niliufanya katika kiwango ambacho sio cha kawaida kwenye ulimwengu. Nitashuhudia.
Sawa, hupi ambao unaweza ukamwambia yule ambaye labda anatamani naye kubadilika, lakini anaona watu, anaona ile aibu, kwa sababu kipindi kile watu walikucheka sana, watu waliongea mambo mengi sana. Labda wewe unaweza ukawa na kile ambacho cha kumwambia, kwa sababu maneno ya watu huwaga yanavunja. Mtu anaweza akatamani kubadilika, lakini anakosa nguvu za kubadilika kwa sababu ya watu wengine wanasema ukibadilika usona nini na kadhalika. Kuna yale ambayo unaweza ukamwambia labda asubutu ile aone utamu wa Yesu.
Ya, unajua baba, jambo la kuweza kuwashauria watu ni kwamba dunia ule brother nakumbuke nyimbo yake, dunia inipende na Mungu anipende, aimba vitu kama na vile
Sasa hivi anaitwa Nabii Neno.
Nabii Neno yo, kila mtu wa Mungu, Mungu tu ambariki na mtukuze, lakini aendelee kusimama kwenye mapenzi ya Mungu, itakuwa vizuri zaidi. Bro, kitu ambacho mimi naweza nikaongea ni hiki. Dunia, mwanadamu usishigi kwenye maisha yako kumfurahisha mwanadamu kabla ya kufurahisha Mungu. Ni heri uokoke, uamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na moja namba moja kwenye maisha yako, ishi kwanza kufurahisha Mungu, wanadamu baadaye. Maana mwanadamu hata akuchukie, mwanadamu hata akupende, unaweza kumtendea mema leo na kesho akakuchukia. Lakini Yesu Kristo, Mungu mwenyewe ambaye yuko juu mbinguni, yeye huyo ukiishi kwa kumtegemea yeye na kumweka namba moja na kusema kwamba mimi kama mimi niko ni kwa sababu ya Mungu, hapo utaishi kwa kumpendeza tu Mungu. Kwa hiyo utajali maneno ya watu, utajali vitisho vya watu, kwa sababu maneno ya watu yanapita, kila kitu kinapita, lakini Mungu hatoka akapita. Na ndio kwa maana mimi kitu ambacho nilidharau wanadamu bro, sio wanadamu wote, maana ninaposema wanadamu sijamaanisha eti na mimi mwenyewe ni mwanadamu. Kwa hiyo kauli itakuwa nitengue. Kitu ambacho mimi nimedharau maneno ya watu, nimedharau kile kitu kutokana na ulimwengu ulipokuwa umenikataa, ulimwengu ulivyokuwa umenikataa. Kimwili unaonyesha kama uko pamoja nami, lakini ulimwengu unakataa, unaamua huyu mtu kufa. Lakini aliyenikumbiliza bro ni Yesu. Kwa hiyo nilikuja kugundua kitu kimoja ni kwamba maneno ya watu isikukatishe tamaa kwenye maisha. Ya, na hali ya maisha yote ambayo unayapitia ni changamoto ambayo Kristo anakupitisha ili kuweza kukufikisha sehemu au ili aweze kukufundisha. Maana mimi kutukanwa pia, maisha magumu nini nini na nini na kudharaulika pia. Lakini ilikuwa ni chuo ambacho Mungu amenipitisha kunifundisha. Mpaka leo Mungu anaendelea kubadilisha status yangu. Kwa hiyo ningekata tamaa pale, leo ningekuwa niko ulimwenguni. Na ningekuwa niko ulimwenguni, ile neema Mungu ningekuwa nimeidharau bure. Kwa hiyo kuna maisha Mungu anakupitisha kama chuo akufundishe ili upate kuweza kuishi vizuri huko mbele. Lakini pia kuna aina maneno ya watu inakuja ni shetani ndani ya watu kukatisha tamaa. Mimi nakumbuka niliwahi kukutana na Nyagoman. Nyagoman niliwahi kukutana naye pale nani restaurant ya makazi pale pale kwa UN pale. Kipindi fulani nilikuwa natumia chakula pale na alikuja pale na kundi yake wakina Dogozua nani walikuwepo pale wanakula, wanatumia nao chakula. Na mimi nilikuwa na mtumishi mwenzangu pale tunatumia chakula wote, akatumia. Sasa bro akaanza kuongea maneno fulani kama kunikejeli, eti dogo nilikuwa nafikiri ulipookoka ilikuwa ni kiki. Kumbe unamaanisha peti. Nani dogo, utarudi tu, utarudi kwenye ulimwengu. Nakumbuka siku ile mimi niliwahi kuwatabiria yake True Music mtavuma na umevuma. Kwa nataka kutabiria tena utarudi. Sasa yale maneno aliyokuwa anayaongea pale, yale maneno ilikuwa ni maneno kiasi ya kwamba eti ni kama anishauria vizuri nirudi, lakini yale maneno ni vita kuniangusha tena kwenye wokovu. Lakini nikajipatia moyo kwa msalaba yote nitashinda. Nikaendelea kupambana. Nikatana vitisho vingi sana, nikaangalia wenzangu hapo kipindi ambacho niliingia kwenye mchakato wa kuchakaa. Nilikuwa naanza kuona wenzangu waliobaki kwenye ulimwengu walikuwa wanapendeza sana, ile mambo ya ulimwengu wanavaa ma new fashion nini, mara nasikia huko ameenda huko ameenda huko.
Wanasafiri sehemu mbalimbali.
Shetani akaanza nipiga vita, rudi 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 rudi, fanya hivi. Na nikaanza pale hadi ma collaboration. Jackson akanifataka tufanye na collaboration ya wimbo wake mmoja ambao ulikuwa unaitwa Ngena cha tata chile manga ni chane, ile nyimbo yake kutoka nilimkwepaka. Wakina Sony Wizo akaja tufanye nani na nani ma collaboration Kedi Mnyama, wasanii waimbaji tu wengi wengi mbalimbali hapa. Hadi True Music yenyewe Simon Dennis akanitafutaka tufanye na Young Fizz wimbo, nikakwepa. Kwa vilikuja vingi vingi, ina maana niko napigwa vita huku ya matendo, napigwa vita ya maneno, na ilitoa hadi nani hela ma collaboration maeni, ili mradi tu anirudishe. Wengine wanakuja tu kwa picha kuniambia eti tuimbe. Ina maana uimbe tutakuwa nyimbo ya Mungu, lakini tufanye tu shirika wao waimbaji wa dunia na mimi tuimbe, lakini wimbo wa kuabudu Mungu. Lakini ndani neema ya Roho Mtakatifu kaendelea kuniambia.
Ina maana wewe ulikuwa unakataa ule ushirikiano wa watu wa kibongo na watu wa Mungu.
Ya bro, ushirikiano kwa kiko tena. Wewe shirika kwangu mimi kwake. Na Mungu hajaniruhusu kitu kama na hicho ya. Sasa kile kitu nitafanyaje? Nitafanyaje? Nikaanza kwepa kile kitu. Mungu akaendelea kunipatia neema, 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 vile vitu vikafutika ndani yangu. Vita ya maneno nikachukulia ni kawaida, vita ya matendo nikachukulia kawaida. Na mpaka leo Mungu yale matendo anaanza kuyaonesha kwangu, sasa inakuwa ni matendo ya Roho Mtakatifu. Na vitu vingine Mungu anaangarisha na kuendelea kunitakatisha, kunionyesha kwamba kuko yeye ni Mungu anayeishi. Na kile ambacho nilikuwa napitia ilikuwa ni chuo tu. Ndio maana mpaka leo hivi naendelea kufurahia neema ya wokovu, naendelea kumfurahia Yesu kwa kitu ambacho amekifanya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo jambo la kuwashauria watu ni kwamba Yesu ndio njia ya kweli na uzima yo. Hakuna aliyeitwa na Yesu Kristo na akamshika kwa mikono yote Mungu akamwacha, hapana. Lakini pia ulimwengu na vyote vilivyomo vitapita. Kuna muda ulimwengu utakukataa, mama yako baba yako atakukataa, utaachana nao, ndugu utawachana nao, Lakini yupo rafiki mwema ambaye ni Yesu Kristo. Ukiambatana huyu mpaka kwenye umilele unafika naye. Kwa hiyo ni jambo la heri kumsogelea huyu. Tuna watu wengi maarufu hapa kambini tuko nao leo tena. Ukiangalia kakaangu Source Production hatupo naye. Ni watu maarufu na wasio maarufu hatupo nao tena. Lakini maandiko yanatuambia kwenye Wagalatia kwamba Mungu hazihakiwi. Akipandacho mtu ndio atakachokondoa kivuna. Ni heri kupanda katika Kristo ili uvune uzima wa milele. Lakini ukipanda katika matendo ya mwili au katika ulimwengu, utafaidika kile ulikipanda, utafaidika mauti. Lakini njoo upande katika Yesu. Yesu anabadilisha, Yesu anaokoa na anaheshimisha. Nilifikiri nikiokoka ndio heshima yangu itashuka, lakini ndo ameifanya dabu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mimi naendelea kushukuru neema ya hivyo. Kwa hiyo ukipata neema ya wokovu, amini Yesu, msogelee Yesu, mkumbatie. Hata kama alikupisha kwenye nyakati ngumu, endelea kupisha kwenye chuo chake cha kinani cha kiroho, mshike Yesu kwa sababu ndio kweli na ndio uzima. Ukimshika huyu utarisi uzima wa milele na utaishi maisha mazuri hapa. Lakini usikate tamaa kwa maneno ya watu au kwa vishawishi au kwa chochote kile ambacho watu wanatembea navyo kule. Kwa vile unaweza kukuvuta ukarudi nyuma. Ya, ndio kitu kama na hicho.
Sawa, watu wengine wanaweza akasema bwana, licha na wewe kuambiwa mambo mengi, wangetamani pia kujua yale majibu ambayo ulikuwa unawapa kipindi hicho ambacho watu walikuwa wanaongea sana, kwa sababu hivi watu wameshakuzoea. Kipindi kile watu wanaongea sana, na ulivyokutana na wakina Nyago, wasanii mbalimbali, kitu ambacho ulikuwa unawajibu, ambacho ulikuwa unajivunia, unajua kwamba huu ndio msimamo wangu ambao mimi nitakuwa na wajibu tu hivi, ili wao wenyewe wariziki, wajua kwamba mimi sio ule ambao wenyewe walikuwa washazoea.
Ya, mimi nafikiri kama yeye brother huyo Nyagomani kitu kukutana naye alipoongea vile. Mimi nakumbuka yeye mwenyewe alikuwa ni shahidi, sikumjibu. Mara nyingi maneno ambayo nilikuwa nikitupiwa na aina ya watu ya kunirudisha nyuma, kitu ambacho Mungu anisaidia alikuwa anisaidia kukaa kimya. Kukaa kimya.
Lakini kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba ni madharau.
Kuna wale ambayo unajua wanadamu chochote ambacho unakifanya watakutafsiri tu, nikijibu wataniambia hajaokoka ngali vile vile, majibu yake ngali vile vile. Nikikaa kimya wataniambia dharau. Lakini Mungu ananipa neema kukaa kimya, kwa sababu kimya, maandiko yanakuambia kuwa mpumbavu anaonekana kuwa ni hekima akikaa kimya. Kwa mimi acha nikae kimya ili iwe hekima mbele za Mungu. Kwa anapokuwa akiongea vile, wengi waliokuwa wanaongea maneno kama na yale, nilikuwa nakaa kimya. Na watanisha labda wanaweza kaza maneno kama na alafu nabadilisha topic ya kuongea. Na ingia naambia bro, hivi unakuwa unaongea nini hivyo? Kwa tuwatani kwa ni mada ya hivyo vipi? Game inaendeleaje? Na kwa namuuliza tu mambo ya kule kwa game inaendeleaje na nini, okay. Niko vizuri dogo na nini? Kwa brother, ungetakiwa pia na mwingine umjue Mungu, mjue Yesu, upate kurithi uzima wa milele. Wengine wanacheka, wengine, lakini kuna mabraza ambao wako kwenye ulimwengu ambao ni mbegu za Mungu kabisa. Ukikaa nao chini ukiwaambia neno la Mungu wanaelewa. Waimbaji wao baadhi nishakaa nao chini kwa nikawaambia neno la Mungu wakakuwa wapole. Lakini kuna wengine ambao wanakuwa na ubishi, lakini yote namwachia Mungu, maana mimi tu ni kinywa cha kusema, ni Mungu ndani yangu anaongea na anayeokoa ni Mungu. Kwa hiyo nilipitia vita kama na hivyo vingi na mpaka leo navipitia, mpaka leo ninavyoongea na navipitia. Lakini jambo Mungu amenisaidia ndani yangu ni jibu ni nani, ni jambo la kukaa tu kimya. Yaani mimi baba ukitaka ni kujibu vibaya. Yaani ukitaka ni kuonesha kitu Mungu anafanyaga. Unaweza ukanitukana ukasema ishakuwa hivi ishakuwa hivi, okay, hakuna shida. Lakini ukianza kugusa kumtukana Yesu kwangu, hapo naanza kuharibu. Hapo ndo mimi natakiwa sasa mimi. Kuna watu ambao tulikuwa kwenye makaburi, vijana hapa kijijini kwetu tunachimba makaburi hapo. Kulikuwa mzee amefariki hapo, tukaenda kunani kaburi kule. Kipindi nafika pale, wao walikuwa wamekunywa pombe. Basi ya wakaanza ongea. Wakaanza mada mbalimbali kuchokozana, yeye mwisho wakawa wanaongea kwamba eti wakaanza mtukana Yesu na mimi niko pale. Sijui mtu hataki amini Yesu anakaa maskini, sijui Yesu na nini, Yesu anakaa na sura mbaya, ukikutana naye wazuka. Poa. Walianza kuniongelea afu wakaingia mada za kumtukana Yesu, nikaona hapa wameanza kunikosea. Mbona unapomtukana Yesu umekutukana wokovu wangu, umemtukana baba yangu, umemtukana huyo Yesu, huyo ndo maisha yangu. Ndo maji yangu ya kunywa, ndo chakula changu, yani ndo kila kitu changu ndo huyo. Kwa ni kama vile ambavyo uko hapo wakutukanie baba yako. Unasikia roho inauma bro, nisikia roho ikauma. Fu nikainuka nikawaambia wale watu wote hivi. Kwa hiyo wote ambao mko mnaongea hapo, nyinyi wote mnaongelea Yesu vibaya hivi. Twende kwa tu kibinadamu, sina hata kitu kweli. Lakini kati yenu namba ananishinda maisha. Hii ya kawaida tu. Sina hata kitu kweli, lakini namba ananishinda. Maana najua wote walikuwa ni walevi na ni wachafu tu. Nikasa kuonyesha kwanza uasilia kwanza wa kimwili jinsi Yesu kwanza amenisaidia kunibadilisha tu kidogo. Nikwambia nyinyi wote hakuna kitu mnamiliki hapo, ila mimi na vyangu ambao niko navyo Mungu amenisaidia neema.
Nikaanza kuachana kweli kuhusu Yesu. Nikaanza kuachana kweli kuhusu Yesu bro, mpaka walikaa kimya. Na baadhi yao wakaanza kumwaka muamini Yesu. Kwanza kwa Yesu kule kumbe ana maskini Yesu kumbe hivi na hivi na hivi ni kutokana na mapokeo. Nikamwambia bro, mimi ukiniongelea vibaya, ukiongelea kila kitu kwangu hakuna shida. Lakini ukitaka iwe vita mimi na wewe, ongelea Yesu vibaya. Mimi najua kondoo alinitoa na uchungu sana Mungu. Najua kondoo alinitoa. Naweza kukana baba yangu na mama yangu ili nikae na Yesu.
Una uwezo wa kukataa kila mtu kwenye maisha ili ukae na yeye.
Mimi bro, hata hivi ambavyo umekuja hapa kushirika tu kunioji hapa. Hii interview na uwezo wa kuiharibu pale tu ambapo unaweza kufanya kitu kwanza kumkejeli Yesu ndiko naona. Ina maana mimi kwa tafsiri wazi ni kwamba familia yangu mimi ina faida kubwa kwangu, ina msaada kubwa kwangu. Lakini inapoanza ingilia mbele, inapoanza ingilia mimi ratiba zangu za kimungu na kuingilia Yesu wangu, hapo ni wanaanza tengeneza uadui na mimi. Yeah. Kama tu familia yangu tu inatengeneza uadui na mimi pale inapoanza simama kunipinga mambo ya Yesu, ujue kama rafiki, ndugu, jamaa sio kitu. Ya naweza kukana kabisa. Nimeacha marafiki zangu ambao nilikuwa napendana nao. Nimeacha wakina Follow, wakina nani, nilikuwa nakaa nao kitanda kimoja tunalala. Lakini maadamu Yesu amekuja kusema ndani yangu tumeachana. Na wale walikuwa marafiki zangu, wale wananijua A to Z na wajua A to Z. Kwa kama niliachana tu na wale ambao nilikuwa sichangia nao hata ile jasho moja ya nguo au ya kitanda tunachangia. Sasa wewe tu wa kawaida hivi ni nani? Kwa ajili ya Yesu tunaweza kuachana kabisa. Ya, ndio kitu kama na hiyo.
Sawa. Wengine wanataka wafahamu kwenye hatua ile baada ya kubadilika. Kuna wale wachumba, kwa sababu ulisema kwamba ulikuwa na mahusiano mtumishi. Kuna wale wachumba ambao walikujaga kukushauria bwana, baby achana na hivyo nini nini, unaona hivyo unaanza kuwa mbaya, na wakawa wanakupatia maneno ambayo yalikuwa nusu kidogo kusema kwamba uachane na mambo ya Yesu uende kwenye mambo ya dunia.
Ya, nakumbuka nilikuwa na wachumba. Lakini kulikuwa mchumba mmoja ambaye alitaka kusimama kuongea vitu kama na hivyo. Lakini alikuwa ni tuseme wao walokole vuguvugu. Sasa kuna watu wengi wanaongea mambo kama na hayo na wachumba na watu wa kawaida.
Ngoja kwanza, alikuwa na nafasi gani kwako huyo mchumba?
Unajua mimi kipindi ambacho naimba nilikuwa sina mchumba kamili. Unaposema mimi na mchumba huyu huyu huyu.
Mstari ulikuwa mwingi
Hapana. Una maana una wachumba, kuna wale ambao ulikuwa unatia wachumba wale wa kujitolea uvivu. Kuna wachumba wale ambao unaweza kufikiria au unaweza kabisha mimba unaweza nikaoa. Yeah. Kwa hiyo ndio kitu kama na hicho. Sasa hayo yote aliinuka kwao na baadhi yao. Mimi kitu ambacho mimi nashukuru Mungu ni nini? Nilipookoka tu ndani yao watu wengi ambao walikuwa karibu na mimi, Mungu aliwapatia roho ya wao kunichukia. Hicho ndio nashukuru Mungu. Kwa akili yangu mimi wanawake ndio wangesimama kunishawishi. Pengine labda ningerudia. Mimi nilikuwa napenda wanawake na shisha. Pombe shisha nilikuwa napenda sana. Kwa mimi Mungu nilipookoka kitu alichoniua ndani yangu aliua ile kiu ya pombe na shisha, nikaanza vichukia. Lakini pia kwa wote waliokuwa karibu na mimi, Mungu najua alipanda mbegu ndani yao ya wao kunichukia mimi. Ndio tukatengana nao. Kwa wengine wakapoteza connection na mimi. Hawataki na kuongea na mimi, wengine hivyo, wengine ndio mahusiano mimi na wao ikaenda nakata vile. Na marafiki na wanani tukaenda kata mahusiano kabisa mpaka hivi. Kwa kitu ambacho namshukuru Mungu, ndio maana Mungu akikushika tu mateka akitaka uwe wakati wake, anakutenganisha tu. Alipanda mbegu ndani ya watu waliokuwa karibu kwangu ambao wanaweza kurudisha tena kwenye ulimwengu. Aliwafanya wao kunichukia. Hata kwenye familia kuna baadhi ya watu walichukia familia ambao walichukia kama kuokoka.
kwenye familia yako.
Bro, kwenye familia yangu kuna watu ambao walikuwa kifikiri kisi nimeokoka ndo msaada. Walikuwa kifikiri hapana, kabla sijaokoka ile maisha yangu ya nani, pengine hapa naweza nikaenda viral sana, familia yangu ikawa na ule uzito. Kwa kuna watu kwenye familia pia walichukia na kuna watu ambao walipenda. Ya, na wale ambao walichukia na mpaka leo naona wanaanza kupenda, kwa maana wanaanza kuona matunda ya Roho Mtakatifu kwetu ambao tumepata neema ya wokovu. Lakini pia kwa marafiki zangu ambao pia walichukia na mademu ambao walichukia na vitu ambavyo vilinichukia chukia vyote, Mungu alinitenga navyo, na baadaye Mungu kuja kunifundisha ni vibaya na mimi mwingine nikavichukia. Wao wakawa wananichukia na mimi nikawa navichukia, tukaishi hivyo hivyo, na ndio mahusiano ikafanya nini? Ikakata mpaka leo hivi tuko hivi tunapambana na wokovu.
Sawa, neno baya na kufuatilia kwenye peji zako, kwenye nyimbo zako za Injili ambazo unazitoa mara nyingi sana. Labda kuna lile ambalo unaweza kumwambia ili tugusie pointi ya pili ambayo ipo sasa hivi ambayo tunaiona.
Okay. Pointi ya kwa mambo ya platform mengi nilikuwa situmikishi tena. Bro, mimi na muda mrefu kwenye ma media yote, ni kwenye hata YouTube yangu na nini vyote nimekata. Ya, na muda mrefu kabisa hata kupost nyimbo za gospel za nini vya nini vya nini. Hivi leo ambapo nani ambao natumikisha tu ni WhatsApp. Kwa na kidogo TikTok, lakini sio sana. Ina maana ukiangalia kama kuna page nyingine Mtumishi Majaliwa Facebook wapi, hiyo sio ya kwangu. Mimi Facebook
Ina maana hata ile YouTube sio ya kwako.
ile YouTube kuna mtu ako nayo Ulaya. Kwa vile yote sina kwenye simu yangu, mimi na WhatsApp na TikTok tu.
YouTube, Instagram, nini na nini, ukiona vyote niko huko jua hivyo ni vya watu wengine, wametia tu jina langu na kuposti matukio yangu. Ya, na ni tuseme tu ulikuwa ni mpango wa Mungu, alitaka vifunge kwa muda ili niingie kwenye chuo fulani cha kiroho ili nikija kutoka niwe na maarifa kutumisha vile vitu. Kwa hiyo mtandao ukiutumia bila maarifa huwa utautumia, ndio utakutumia. Ndio maana kuna watu ambao mtandao unawatumia wao, wao hautumii mtandao. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu afunge vile vitu ili mimi nifundishe, nipate maarifa namna kutumia vile vitu kwa program ya kimungu. La sina kile cha kuwaambia zaidi, ila nitawaambia tu ni kwamba hivi naanza panda kwenye media tena. Na kama nataka nipande kwenye media, nitakuwa na vipindi mbalimbali nitakuwa nafanya. Na moja kati ambacho nilikuwa nakwenda kuongea ni hiyo na ni yangu hiyo interview yangu ambayo naiandaa. Na hiyo interview naiandaa, niko makini na hiyo interview. Napanga, natembea nao taratibu, niko naambia tu Mungu aendelee kunikumbusha ni sawa hata kitu kimoja. Hiyo interview watu wajiandae, na baadaye hiyo interview ambayo nitaifanya nitakuwa na vipindi vya kufanya injili ya mauji ya nani ya hoja ya mtu kwa mtu kwenye njia ya nani ya mtandao. Okay, nakaa mfano sasa nikakaa na Muislamu tuna debate. Nakaa na Mkatolika tu debate, tutoe hoja kwenye maandiko. Nakaa na Mduminere tutoe hoja kwenye maandiko. Ya hiyo ndio nitatembea nayo ili watu waendelee kupata neema ya wokovu na kuendelea kujua ile kweli.
Kwa sababu watu wengi walizungumza bwana kwenye wimbo wako ule ambao nafikiri title ni wewe. Walisikia kwenye michano vile kama ya hip hop ambazo ulikuwa unatoa kipindi kile, watu wakasema mtumishi tena bado anachana nini na nini, na watu wengi sana walipata ugumu sana wa kuto kuelewa kwamba iliwezekanaje tena mtu ameshaokoka anaanza kuchana, na ndio maana nilisema kwamba hiyo itakuwa ni kitu kingine ambacho tunataka tukizungumzie sasa hivi, licha tumeshachukua muda mrefu kidogo tunazungumza. Watu wengi wanataka wafahamu ilitokea nini mpaka kipindi kile uwe na page ya YouTube ya kwako peke yako na ukawa unaimba. Kuna ushawishi wa watu ambao ulisababisha wewe uwe na YouTube account ili uwe unaimba
Ya unajua bro, maandiko yanatuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na ndio kwa maana huwezi kutembea na Mungu au ulimwengu kutembea nao bila uwepo wa maarifa. Nilikuwa na chana. Lakini nilipokuwa na chana mimi, wimbo wangu wa mwisho mimi kuchana ni wimbo ambao nimeimba na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Olivier. Olivier M Jafet, wimbo huu unaitwa Winner, Amewina. Ukiandika tu YouTube Olivier M Jafet featuring mtumishi Majaliwa Amewina utakuta pale. Ile wimbo nilichana. Lakini kipindi ambapo ule wimbo nimechana ulikuwa wimbo wa mwisho. Roho alinikataza sana. Nikashutu ule wimbo na baada pale nilifuata mkubwa wangu nikaongea naye, maana ni mtumishi naye. Baada pale nilifika nyumbani nilitubu. Na nilipotubu pale ndipo nilifunga mkataba mimi sitachanaka tena. Kuchana Mungu amenikataza kifupi, na maana Mungu afurahi na mimi kuimba nyimbo za kuchana. Nikaacha kuchana, nikaacha kabisa, nikazamiria kuacha kuchana. Na wale ambao walikuwa wakikomenti mtumishi tena anachana, kwa namna nyingine wako na kweli na waniwie radhi, kwa sababu nilikuwa sijajua kweli wala Roho wa Mungu alikuwa hajanifunulia kuhusiana na kile kitu. Lakini maadamu tu Mungu amenisaidia kujua kile kitu na maadamu tu nilijua kweli kuwa viko sahihi, mimi ninapojua tu kweli ya Mungu, naomba Mungu anipe neema kuishi. Kwa hiyo nilikansel kuchana, lakini pia kwenye masuala ya mtandao nikakansel kwa sababu ya nikiagundua vitu vingine navifanya bila kuwa na maarifa. Lakini kwa leo naweza nikavifungua sasa, kwa sababu nishaanza jua nikienda huku naweza nikajinajisi kwenye ulimwengu wa roho. Nikifanya hivi naweza nikajichafua. Lakini najua jinsi nitakuwa nikivitumia kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili visinitenge mbali na uwepo wake. Na ndio maana ilikuwa ni muda nimejifunga kuingia kwenye media hivi. Kuna kipindi kimoja hata Alexander waliwahi kunipigiaka, wakanipigia hata kwenye simu wanioje, nilikataa. Waoje hata kwenye simu nilikuwa nimekataa. Ya, kwa mimi nilikataa vitu vingi, ma media mengi, mitandao ya kijamii nikakataa kwa sababu ya ukosefu ule kwanza wa maarifa. Nipate kwa maarifa ili ndio ningerudi sasa kwenye vile vitu. Na mpaka leo Mungu amenisaidia neema kidogo, siwezi nikasema nao maarifa, lakini kuna ile kidogo Mungu amenisaidia ambayo ndio inaweza kaniruhusu sasa mimi kukaa kwenye vile vitu. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Lakini kwenye rap siwezi nikarudi.
kwenye rap hauwezi.
Hapana, kurudi kwenye rap tena no. Siwezi nikarudi, bora niache kuimba, niendelee tu kutangaza injili ya Mungu.
Sawa. Upi ambao unaweza ukamwambia kwa sababu labda anaweza akatamani kujua mtu wako wa karibu, rafiki yako au mtu ambaye yuko mbali na wewe ambaye anaweza akapenda kutamani ule ujumbe mkubwa ambao unaweza ukamtumia wa mwisho ili apate kuelewa kwamba mtumishi kama mtumishi ameniambia kitu fulani, nizidi kuzingatia, ni kama onyo au ni kama ushauri kwa upande wake.
Ujumbe wa mwisho baba, na ndio ujumbe ambao mimi natembea nao sana, ni ujumbe tu kuwapatia watu muda, kuambia watu kuhusiana na habari ya muda. Tukomboe wakati, Kwa sababu kama vile ambavyo tulikuwa tujui utazaliwa lini, kadhalika tujui utakufa lini. Lakini haya yote ambayo tunafanya hapa chini ya jua tunaandikisha, na kinachosema kama kalamu mbele ya Mungu ni pumzi yetu, na mashahidi ni anga na ardhi ambavyo vinasimama kuweza kuchukua ushahidi wale ambao tunafanya hapa chini ya jua. Lakini tuishi tukijua ya kwamba duniani tuwapitaji. Ya leo tupo, kesho hatupo, walikuwapo, tupo, hautakuwepo. Lakini kama tuko wapitaji duniani, ina maana kuna sehemu tunaelekea. Na kama kuna kule ambao tunaelekea, ina maana kule ndo kwa umilele. Maandalizi ya kule kwa tunaelekea itafungamanishwa na mkao wako ambao uliukaa hapa duniani. Duniani kuna njia nyingi ambazo kibinadamu zinaonekana ziko sawa, lakini njia za mauti. Kuna njia za miziki ya kidunia, kuna njia za ulevi, usagaji, ulawiti, kuna njia za madini haya madhehebu, madini haya ambayo yanampinga Kristo. Kwa madini manjia ni mengi ambayo kibinadamu anajiona kama wako sawa, lakini hayo manjia kwenye ulimwengu wa roho yanaletea mauti. Ila njia moja na ya kweli ya kumfikisha mtu kwenye kweli ni njia ya kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Nilikuwa maarufu, Mungu akanitoa, nilikuwa nimejulikana, nilikuwa na jina, nilikuwa na shika kidogo hela, nilikuwa navaa, nilikuwa na sifa, nilikuwa nafuatwa na watu wengi wa kutosha. Lakini yale yote Mungu kwangu akaona kwamba kwangu mimi alikuwa yuko sawa na nilikuwa nayapenda. Lakini kwa Mungu akaona hapana, hii nafsi ya mwanangu isiende jehanamu ya moto, akanipa neema ya wokovu. Kwa hiyo wewe unayesikiliza ujumbe kama na huu ambao nimeongea vitu vingi vikubwa, ujaribu kuangalia status ya maisha yangu mimi, uyavute maisha yangu yote, nenda kwenye channel ya True Music, uangalie, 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 uangalie hata nilivyokuwa nafanya maconcert Kongo, watu wanashangilia nini. Angalia status ya maisha yangu, kuna kitu utajifunza. Mpaka leo huyu mtu akoje? Mpaka leo amekuwa hivi kwa nini? Na kilichomfanya bro, mimi sijaokoka eti kwamba nilikuwa nimeshazima. Abila bochi mashoko, ndo nilikuwa nawika kabisa, ndo nilikuwa nawika. Lakini Mungu akaniokoa. Kwa hiyo uangalie, kijana nimeacha kuimba. Kijana nimeachana vile mademu, pombe, ile mango mango ambayo hayafai, ule umaarufu yote nimeviacha. Kwa kibinadamu sio rahisi, kwa ujana ambao tuko nao sio rahisi. Lakini kwa nini mimi nimeviacha vile vitu? Ni kwa sababu ni mimi nishukia. Pengine ambao unasikia ujumbe kama na huu, neema yako ni usikie ujumbe na uokoke. Kwa hiyo muamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Wanakuambia ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Jumbe ambao nakuambia ni kwamba miliki kila unachokijua, kuwa na kila unachokuwa nacho, lakini usipokuwa na Yesu ndani yako, wewe hujakuwa na hata kitu. Kwa muamini Yesu. Taomba wote ambao watafuatilia interview hii waandike ma comment ya maswali. Pengine labda siku ambayo nitafanya hiyo interview ya kuweka ukweli bayana watakuwepo, maana wengine wako Kenya, wengine wako US, wengine wako wapi, wako wapi mbalimbali ambao wananifahamu. Kwa waachilie tu comment ya maswali yao yoyote yanayonihusu mimi, kuanzia kwenye dhambi au kwenye wokovu, nitajibu. Na ikiwa itawajia ngumu, kuna wengine ni wagumu kuweza kuachilia comment kwenye nani, kwenye YouTube channel, wataweza kachukua namba yangu, mtumishi wa Mungu ataweza kaiweka tu kule kwenye nani, kwenye WhatsApp kule kwenye video ataweza kaiandika pale namba yangu ya WhatsApp, ukanitest WhatsApp ukaandika swali yako. Siku nitakapopanda kwenye interview nitajibu kila swali. Yaani uniulize kila aina ya swali unayoijua wewe inayohusu maisha yangu ya wokovu au maisha yangu ya dhambi, nitakwenda kujibu kwa utukufu wa Mungu. Nashukuru kwa hilo. Asante.
Sawa. Ya namba ya mtumishi ni 0747661104. Hiyo ndio namba ya mtumishi ya WhatsApp, nairudia tena ni 0747661104. Hiyo ndio namba ya WhatsApp, andika Mtumishi Majaliwa, tuma maoni yako na uweke comment kupitia W.A TV, utakuwa umetisha zaidi.
Ninakushukuru Mungu wa rehema, Bwana wa milele, mfalme wa falme. Nasema asante na shukrani Bwana kwa neema hii ambayo umekwenda kutupa kuwepo pamoja na wapendwa mahali hapa kwa ajili ya kunena neno lako, kwa ajili Bwana ya kuweza kufanya injili yako Yesu Kristo kwa njia ya mtandao, kama vile ambavyo umekwenda kunena kwenye maandiko matakatifu ya kwamba sionee haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Tunakushukuru Bwana kuendelea kutuonekania, kutamalaki na kujifunua kwa kila hatua. Ninaombea nafsi yote Bwana ambayo itakwenda kukaa katika uwepo wako Yesu Kristo kwa njia ya kuweza kusikiliza ujumbe kama na huu. Ninaendelea Bwana kualika neema ya ufungulifu wa Roho Mtakatifu endelee kutawala nafsi hiyo. Maneno haya Bwana ambayo nimekwenda Yesu Kristo kuyazungumza na jaza nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila nafsi Bwana ambayo itakwenda kusikiliza ujumbe kama na huu ipate Bwana Kuweza kufunguliwa. Ajalishi Bwana imefungwa kwenye vifungo vya pombe, vifungo vya uasherati, vifungo vya masturbation. Ajalishi Bwana imefungwa kwenye vifungo vya kila aina Bwana, magereza ya kuzimu. Naendelea kuiondoa muda na saa kama na huu kupitia nguvu ya damu ya Yesu katika jina la Yesu. Naitangazia neema ya ufungulifu. Naivuta Bwana katika ufalme wa pendo la mwana wako. Ninaendelea kuialika uwepo wako na nguvu ya Roho Mtakatifu endelee kumtawala na kumuikalia. Maana Bwana umesema hakuna ajaye kwako asipovutwa na wewe. Ninaendelea Bwana kuachilia neema ya mvuto wa Roho Mtakatifu isimame Bwana juu ya nafsi ya kila mmoja atakayesimama Bwana kuweza kufuatilia ujumbe wako huu, ili aendelee Bwana kuweza kufunguliwa, aendelee Bwana kuweza kupata kweli yako na asogelee neema yako Bwana, ili akujue Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma, apate Bwana kuweza kuona uzima wa milele. Na kushukuru Mungu, maana nimeanza nawe kama Alfa na pia katika hitimisho na hitimisha nawe kama Omega. Upendo wa Mungu Baba, neema Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane na wapendwa ambao wamekuja kunitembelea, lakini pia ubaki mahali hapa Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu mkuu Yesu, tukienda kuomba na kuamini. Amen.
Ebra, nafikiri umesikia mengi sana ambayo mtumishi aliyazungumza na alitoa ukweli wake wa maisha ambayo aliyapitia kwenda kwa waganga na kadhalika, na kuna mengi ambayo amesema kwa wenzie wasanii walikuwa wanakuja kumwambia arudi kwenye mambo ya uimbaji wa nyimbo za Bongo Flava, lakini aliachana bwana. Alikuwa ni mwana hip hop mzuri kwenye kundi ya True Music na walikuwa na Follow Bugatti na wasanii wengi wengi sana, na alikuwa ishateka soko kwenye upande wa mziki, lakini Mwenyezi Mungu kafanya neema yake, kabadilika, kawa mtumishi na sasa hivi wapo kwenye kanisa la Ushindi, ina maana kanisa la Washindi Winners ipo hapa. So ni mchungaji katika wachungaji na ni mtu ambaye anahamasisha sana vijana au watu wamrudie Mungu kwa yale ambayo yalimpitia. Alikuwa na maovu mengi, lakini Mwenyezi Mungu kasaidia, aishaokoka. Kitu ambacho mimi naweza nikasema tu, tukutane kwenye uwanja wa comment, weka maoni yako pale, utakuwa umetisha zaidi. Na ulikuwa nami Suma Kimwanya kwenye mic, nyuma kamera ni Dekini Mpoteza Hadi. Naweza nikaomba tu usisahau kusubscribe, kulike na comment, kwa sababu uwe wa kwanza kupata update zetu kwa uhakika. Tutakuwa siku ambayo itakuwa maalumu akiitisha watu ili kuongea ukweli ambao ulikuwa kidogo alikuwa anausikia aibu au kusema kwamba aliuacha, ataongea bayana. Tutakuwa wote. Kwa hiyo naweza nikasema tu tutakutana tu kwa wakati mwingine. Asante.